Mimi naitwa Mwalimu Nasuna Esther Henry, ni afisa elimu maalum msingi, halmashauri ya wilaya ya Bariadi. Mradi wa kujenga bweni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Igaganulwa tulipokea fedha kutoka serikali kuu kwa awamu tatu ambazo jumla ni milioni 198. Ilikuwa ni kwa ajili ya kujenga bweni moja ambalo litachukua wanafunzi 80 halafu na fensi kwa ajili ya uzio ambao wale watoto wawe salama katika lile eneo. Tumejenga, tumekamilisha, tayari limekamilika na tayari limepokea wanafunzi. Mpaka sasa hivi tuna wanafunzi 40 wako pale wa kike, kwa sababu bweni haliwezi kuchanganya jinsia mbili, tunachukua jinsi moja na bweni tukipata la pili tutachukua jinsi nyingine, lakini hawa watoto tuliamua tuchukue watoto wa kike kwanza. Hawa watoto wa kike nao tulichukua wenye ulemavu wa viziwi na wenye matatizo ya uoni. Inawezekana na uoni hafifu ulio mkubwa sana na au aoni kabisa.
Mimi naitwa Mwalimu Robert Masuke Bushu, ni mwalimu wa shule ya msingi Igaganulwa, elimu maalum. Tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa ambao tayari wamejengewa bweni na Mama Samia. Kwa hiyo mazingira ni mazuri, wanaamka ile asubuhi, wanaoga, wanamaliza kuoga, saa 2 wanakuwa darasani. Kwa hiyo tunaendelea kuwafundisha. Inapofika saa 4 wanapata uji, alafu mchana wanapata chakula. Kwa hiyo mazingira ya hapa yanakuwa ni mazuri zaidi kuliko ambapo wangekuwa nyumbani, kwa sababu hapa wanahudhuria siku zote za masomo, lakini pia kuna wengine wametoka mazingira ambayo ni magumu, hata chakula hawapati vizuri. Kwa hiyo hapa chakula wanapata, kwa hiyo wanasoma vizuri wakiwa na afya njema.
Nafasi ni 80, kwamba bweni kujaa ni wanafunzi 80. Kwa hiyo bado tunaendelea kupokea wanafunzi wengine katika hili bweni letu, na hilo zoezi ni endelevu. Utaratibu tunaofanya, kwanza tulifanya ubainishaji. Hawa watoto tunawafahamu walipo halmashauri nzima. Tumefanya ubainishaji, kwa hiyo watoto wanafahamika wako sehemu gani, wako familia zipi, na wazazi tuliwaeleza kama mtoto huyu tunakamilisha bweni pale, kwa hiyo atakuja kujiunga kwenye bweni. Baada ya hapo, tulivyokamilisha bweni, tuliandaa fomu kwa ajili ya mahitaji machache kwa ajili ya wanafunzi, na tunamtumia mwalimu ambaye yuko eneo lile, anaenda kuongea na yule mzazi na kumfikishia fomu na kumwelekeza kwamba huyu mtoto hata akiwezekana, hata saa zingine tunawachangia hata nauli kuwaleta mpaka pale shuleni. Kwa hiyo mwalimu anaweza kamleta, mzazi anaweza kamleta, lakini tunapenda sana mzazi amlete ili ajue mazingira na wakati wa kufunga ili aweze kufanya nini, kumchukua. Na mara nyingi walimu hawaache wazazi peke yao, wanaambatana nao siku ya kwanza kumleta mtoto shule. Ninachoomba serikali tuwaishie fedha kwa ajili ya wale watoto wa kiume ambao bado wako wapi nyumbani wanasubiri. Tuwaishie fedha tujenge bweni la pili. Kingine ni kuhusu idara zingine ambazo tunashirikiana nazo kufanya kazi, kwa mfano ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Watupe ushirikiano mzuri. Unakuta wazazi wengine ni wagumu sana kuruhusu watoto waende, lakini ustawi wa jamii wamesomea masuala kama hayo na wana nguvu na sheria ya kuweza kumconvince yule mzazi kumleta mtoto. Kwa hiyo wasituache peke yetu.